Lakini sikiliza, kwa mtu anayeelewa lazima ushindani uwepo, na sisi hatuwezi kusema kwa Mungu tunashinda kama hatuna ushindani. Maanake ili tushinde lazima kuwepo na ushindani, lazima tusimame kwenye viwango vya kupambana ili tuitwe washindi. Hatuwezi tukaitwa washindi wakati hakuna ushindani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kama mtu hayupo ndani ya kanisa, lakini nataka nikwambie, ukitaka uwe salama, ingia kwenye wokovu. Ukishaingia kwenye wokovu, nataka nikwambie, hata kama watasimama wapambane na wewe, lazima ushindi utatokea. Lazima viwango vya kuwa salama vipo tu. Unajua Mungu amesema hivi, unajua Mungu anatuahidi hivi, atakuwa pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Lakini Mungu hasemi katika kuwa pamoja na sisi hatutapata changamoto. Hapana, Mungu anaahidi kuwa nasi, lakini hata kwenye changamoto, hata kwenye furaha, hata kwenye mazingira yasiyoeleweka, yeye anachokiahidi atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo hata kama unalia, lazima usimame kwa ujasiri na Mungu kama mpambanaji. Unamwambia Mungu, hata kama nakufa, lakini nauona ushindi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu ambao tumemwijia Mungu, watu ambao tumemwamini Mungu na Kristo wetu amekuwa msaada wetu, tuna uhakika wa kushinda. Hata kama viwango unavyoviona vinakuogopesha, nataka nimesimama leo nikutie moyo kwamba hiyo hatua ulionayo usiogope, sio hatua ya kukushinda wewe, maana unaye Mungu mshindi kwa jina la Yesu. Yeye Mungu anayesimama na wewe hajawahi kushindwa, na kama hajawahi kushindwa, na wewe hautashindwa. Yesu walipomkamata wakampiga walivyofikiri wametosha, walipoona kwenye kupiga hatujatosha, wakatengeneza msalaba. Walipoona haijatosha tu msalaba, wakamweka juu ya msalaba. Walipoona haijatosha kumweka juu ya msalaba, wakamchoma mkuki ubavuni. Walipoona haijatosha kumchoma mkuki ubavuni, wakasubiri akate roho. Biblia inasema ilipofika saa 6 akalia kwa uchungu sana, akasema, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kisha akasalimu roho yake, akakata roho. Wakasema Yesu.